Tunakuletea mambo mbalimbali ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyazungumza katika hotuba yake ya mwaka mpya. Putin anasema Urusi inaweza kutatua matatizo magumu zaidi na haitarudi nyuma kamwe. Nikimnukuu anasema, tumethibitisha mara kwa mara kwamba tunaweza kutatua hata shida ngumu zaidi na hatutarudi nyuma kwa sababu hakuna nguvu kama hiyo inayoweza kututenganisha na inatusahaulisha kumbukumbu na imani ya baba zetu kuzuia maendeleo. Vile vile Putin anasema ana hakika kwamba kufanya kazi kwa manufaa ya wote kumeunganisha jamii ya Urusi. Jambo kuu ambalo limetuunganisha kila wakati ni hatima ya nchi ya baba, uelewa wa kina wa umuhimu wa juu wa hatua ya kihistoria ambayo Urusi inapitia, malengo makubwa ambayo jamii inakabiliwa nayo na jukumu kubwa kwa nchi ya mama. Kila mmoja wetu anahisi, Putin alisema katika hotuba yake mwaka mpya kwa taifa. Anasema tunafahamu kwa dhati na kwa uwazi ni kwa kiasi gani katika kipindi hiki inategemea sisi wenyewe juu ya mawazo yetu chanya, hamu yetu ya kusaidiana kwa maneno na vitendo. Vile vile Putin ameita hakikisho bora zaidi la mustakabali wa nchi hiyo ukweli kwamba Warusi wako pamoja. Anasema sisi ni nchi moja, familia moja kubwa, tutahakikisha maendeleo ya ujasiri ya nchi ya baba, ustawi wa raia wetu, tutakuwa na nguvu zaidi, tuko pamoja na hii ndiyo dhamana ya kuaminika zaidi ya siku zijazo za Urusi, Putin alisema. Likizo njema kwako wapendwa wangu, furaha ya mwaka mpya 2024. Hongera juu ya likizo wapenzi wangu, furaha ya mwaka mpya 2024. Rais alibainisha kuwa mwaka mpya daima ni juu ya matumaini makali na hamu ya dhati ya kufurahisha wapendwa. Anasema mwaka 2024 umekuja, umetangazwa kwa mwaka wa familia katika nchi yetu. Na familia kubwa ya kweli bila shaka ni moja ambapo watoto hukua, ambapo umakini, joto na utunzaji kwa wazazi, upendo na heshima kwa kila mmoja utawala. Rais aliwatakia familia zote za Urusi kila laheri, akibainisha kuwa historia ya kila familia inaunda historia ya nchi yetu kubwa, nzuri na inayopendwa. Anasema hatima yake imedhamiriwa na sisi sote, watu wa kimataifa wa Urusi, mkuu huyo wa serikali alisema. Vile vile anasema mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika mji wa Belgorod nchini Urusi ni kitendo cha kigaidi. Anasema kilichotokea Belgorod hakika kilikuwa kitendo cha kigaidi. Kwa nini? Kwa sababu walitumia mfumo wa roketi wa kurusha mara nyingi, Putin alisema. Na hii ni katika mkutano na wanachama wa huduma ya Urusi. Alibainisha kuwa kurusha roketi nyingi ilikuwa silaha isiyobagua. Walitumia aina hii ya silaha kupiga katikati ya jiji ambako watu walikuwa wakisherehekea mkesha wa mwaka mpya. Lilikuwa ni shambulio la maksudi dhidi ya raia, kwa hiyo haliwezi kuitwa chochote isipokuwa kitendo cha kigaidi. Kulingana na data ya hivi punde, shambulio la makombora la jeshi la Ukraine huko Belgorod limeua watu 24 na kuacha zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Vile vile Urusi ina mpango wa kimkakati katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Kuhusu matokeo ya mwaka jana, jambo muhimu zaidi ni kwamba unashikilia nafasi zako kwenye mstari wa mbele. Zaidi ya hayo, kwa kweli kwa sasa tuna mpango wa kimkakati, alisema. Vile vile anasema hakuna jeshi jingine duniani lenye silaha kama zile ambazo wanajeshi wa Urusi wanazo. Majeshi yetu yanakuwa na uwezo na tayari kutumia silaha za hali ya juu kama hakuna jeshi lingine duniani. Kwanza, hakuna jeshi jingine duniani ambalo lina silaha kama hizi tulizo nazo. Putin alisisitiza kuwa jambo nyingine maalum kuhusu jeshi la Urusi ni uwezo wake wa kutumia silaha zote mpya. Vile vile anasema Ukraine si adui wa Urusi bali ni Magharibi. Tatizo sio kwamba wanamsaidia adui yetu, wao ni adui wetu, wanawatumia wa Ukraine kufikia malengo yao, Putin alisema. Alieleza kuwa imekuwa hivyo kwa karne nyingi, Ukraine si adui yetu, Putin anasema tena. Vile vile anasema uwezo wa wanajeshi wa Urusi unakuwa. Kulingana na yeye, ufanisi wa jeshi unategemea uwezo wake wa kuzingatia malengo muhimu na kujibu hali hiyo katika suala la utengenezaji wa silaha na matumizi yao katika mapigano. Anasema tunakuwa bora zaidi, labda bora kuliko wengine wote. Putin alibainisha uwezo wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi unakuwa kwa kiasi kikubwa. Kulingana na rais, uwezo wa kutumia njia za juu za vita ulikuwa faida kubwa ambayo vikosi vya wanajeshi wa Urusi wamepata. Vile vile anasema Urusi inaongeza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa silaha. Alidokeza kuwa jeshi la Ukraine litaishiwa haraka na silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Anasema kwa upande wetu tunaongeza uzalishaji wa silaha na tunaongeza kwa kiasi kikubwa.
Katika suala hili, mkuu wa nchi alibainisha kuwa jeshi la Ukraine lilipokea mizinga 400 hadi 450, wakati Urusi itazalisha na kutengeneza mizinga 1600 kwa mwaka. Putin amedokeza haja ya njia zaidi za kukandamiza ndege zisizo na rubani kwenye medani ya vita. Anasema, ninajua kwa hakika kile kinachohitajika sana kwenye mstari wa mbele. Tungependa kuwa na vifaa vya kisasa zaidi, drones na kadhalika. Kunapaswa kuwa na njia zaidi za kukandamiza ndege za adui ambazo zinaendelea kukuzunguka kama nzi, Putin alisema. Vile vile anasema Moscow ingependa kumaliza mzozo nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Sisi pia tungependa kumaliza mzozo haraka iwezekanavyo, alibainisha katika mkutano na wahudumu katika hospitali ya kijeshi ya Moscow. Anasema, lakini kwa masharti yetu. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ana uhakika kwamba nchi za Magharibi zimekuwa zikisaidia serikali ya Kiev kwa muda mrefu kupigana na Urusi kwa mikono ya wa Ukraine katika mzozo wa sasa. Anasema wao wa Magharibi wamekuwa wakiunga mkono serikali ya Kiev kwa muda mrefu vya kutosha kuanzisha mzozo huu. Kwa bahati mbaya kwetu wamefanikisha hili. Walianzisha mzozo huu na sasa wanajaribu kushughulikia kazi hii ambayo ni kazi ya kupigana na Urusi kwa mikono ya Ukraine. Anasema pia Urusi haitaachilia bila kuadhibiwa uhalifu wowote uliofanywa na jeshi la Ukraine, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya Belgorod. Putin anasema hakuna uhalifu kama huo, na hakika huu ni uhalifu dhidi ya raia. Hautaadhibiwa kwa uhakika wa 100%. Hatuwezi kuwa na shaka. Vile vile Putin anasema anawachukulia wasomi wa nchi za Magharibi wanaotaka kuikata nchi hiyo kuwa ni maadui wa Urusi. Ukraine kama hivyo sio adui wetu, lakini kuna wale ambao wanataka kuharibu serikali ya Urusi, wale ambao wanataka kufikia, kama wanasema, kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi kwenye uwanja wa vita. Watu kama hao wako Magharibi. Ingawa huko Magharibi kuna watu tofauti pia. Wengine wanatuhurumia, lakini kuna wale wanaojiita wasomi ambao uwepo wa Urusi angalau kwa sura yake ya sasa, kwa ukubwa wake wa sasa, kama wanavyofikiria, haukubaliki, Putin alisema. Vile vile ana uhakika kwamba nchi za Magharibi hazitafanikiwa katika majaribio yake ya kuiangamiza Urusi. Kiini cha tatizo sio Ukraine, lakini kwa wale wanaojaribu kuharibu Urusi kwa mikono ya Ukraine hawatafanikiwa. Hii imetolewa kabisa. Nadhani ufahamu wa hili unakuwa taratibu na matamshi katika nchi za Magharibi yanabadilika. Putin tena anasema kuwa silaha za Magharibi zinazokuja Ukraine zitakwisha muda si mrefu. Anasema jeshi la Ukraine linatumia makombora 5000 au hata 6000 yenye uwezo wa 155 kwa siku, wakati Marekani inazalisha 14,000 kwa mwezi. Putin anasema alisisitiza mipango ya Marekani ya kuongeza uzalishaji. Ndiyo, sasa wanapanga kuongeza 2024. Wamezalisha 14,000 hadi 15,000. Sasa watakuwa wanatengeneza 20,000. Lakini ikiwa kiwango ni cha juu cha 5,000 zinazotumiwa kwa siku, basi uchovu utakuja haraka. Ndivyo inavyotokea sasa. Putin ameashiria utulivu wa uchumi wa Urusi na mfumo wa kifedha. Alitoa maoni hayo katika mkutano na wanajeshi kwenye hospitali ya Vishnevsky. Anasema tuna uchumi thabiti na mfumo wa kifedha. Pia inaonekana wengine walitarajia kila kitu kingeanguka. Putin ametangaza pia ongezeko kubwa la uzalishaji wa silaha. Tayari nimesema tumeona ongezeko nyingi la kiasi cha silaha zinazozalishwa. Ninapozungumza kuhusu viwanda na ukuaji wa uzalishaji viwandani, ninazingatia hili pia, lakini sio tu hili ni muhimu sana. Pengine hili ndio jambo muhimu zaidi, uthabiti wa mfumo wa fedha na uchumi na wa sekta halisi ya uchumi. Wakati huo huo, anasema biashara za Urusi zimekuwa za haraka kuzuia mara moja maeneo yaliyoachwa na makampuni ya Magharibi. Kila mtu alifikiri kwamba baadhi ya makampuni ya biashara yangesimama kwa sababu yaliacha kupata vipengele. Hakuna kitu cha aina hiyo, kila kitu kinawezekana. Ndiyo, matatizo yaliundwa, lakini hata hivyo yanashindwa. Biashara ndogo na za kati, kati ya wengine, zinafanya kazi kwa ufanisi. Baadhi ya biashara za kigeni zimekwenda, biashara zetu zilichukua nafasi mara moja. Putin anasema tena anatathmini maendeleo katika operesheni maalum ya kijeshi kuwa ya kuridhisha kwa ujumla. Alisisitiza kwamba uwezo wa vikosi vya jeshi la Urusi vilikuwa vinakuwa kila wakati na kuongezeka. Kwa ujumla, unajua, tunajaribu kuepuka kutumia vivumishi vya hali ya juu, lakini inaridhisha, Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hiki Ni kile ambacho mwamba Putin amezungumza katika hotuba yake ya mwaka mpya wa 2024, lakini vile vile katika mkutano alikutana na baadhi ya wanajeshi wa taifa la Urusi. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.